Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ingia, ingia Manara, Manara ingia.
Maliza naye, maliza naye Juma.
Manara ingia.
Manara harusi lini?
Manara ingia.
Harusi lini?
Manara ingia. Nenda bosi wangu.
Harusi lini?
Nenda.
Eh.
Mwaka 2078.
Mtawaambia mimi.
Zai! Huyu mnafiki sana huyu.
Funga, funga mlango.
Huyu ndo anataribia.
Funga, funga mlango Bugatti. Funga waandishi habari sogeni, hamjasoma. Sogeni. Hamjasoma.
Wewe umesoma?
Haya maisha tu.
Juma achana naye.
Ndio Juma mwache. Funga kioo.
Ndoa lini?
Funga kioo. Niulize mimi. Niulize mimi.
Mwana
Niulize mimi. Niulize mimi msemaji. Na baba. Bugatti nenda kalale baba.
Semaji, si hapa ipo, unawacha vipi hao?
Ipo nayo hapa.
Aitoe wapi? Aitoe wapi?
Nayo Juma mnaje mnayo.
Aitoe wapi?
Bwana
Aitoe wapi?
Nayo.
nyumba kapata, muulize nyumba kapata.
Nyumba umepata?
Nyumba umepata?
Juma imehamia gorofani.
Eh.
Ndio mloliacha hilo.
Ah, tupeleke.
Ndio mloliacha.
Sema anajua kwa mama huyu.
Anajua kuhama sana.
Sasa hivi Bugatti anakulipa shilingi ngapi?
Shingapi?
Hela nyingi sana.
Eh.
Shingapi?
Kwa mwezi nachukua milioni 25.
Aya, wewe ndio utuambie hiyo tarehe 18 kuna nini?
Kuna nini?
Tunamvisha pete Zailisa.
Mama.
Zailisa tunamvisha pete tarehe 18.
Ehe. Na pete wewe umehusika kwenye kuinunua?
Kila kitu vyote vitu vyote.
Ina gharama shilingi ngapi?
Pete aina gani?
Pete na gharama kama milioni 60.
Eh, ina gharama shilingi ngapi? Sifuri hizo.
Sifuri.
Tuache, tuache, tuache.
Yesu hamtaki. Hamtaki.
Tuache.
Wajuma. Nyie mchanganyikiwa Wajuma.
Tuache.
Milioni 60 pete. Milioni 60 pete.
Hivi yule challenge mlimpe laki.
Nani?
Mlimfanyia challenge.
Nani?
Mmempa shilingi ngapi?
Sikapewa milioni 50 yake. Sikapewa milioni 50 yake.
Ameyusha huyu.
Sikapewa milioni 50 yake. Yesu mmechanganyikiwa. Na nataka tarehe 18 wote muwepo mpewe zawadi. Tarehe 18 wote muwepo. Ndio ujue Bugatti mtu gani dunia hii. Sio mchezo na Haji Manara. Haji ana hela. Haji tena si mfalme. He? Sukari ya warembo.
Fate kule. Fate kule Doto.
He?
Fate kule kwanza jamaa.
Ni amjui kama Haji sukari ya yule tajiri.
Hujamalizana nao, fate kwanza, fate huko kwanza.
Yule.
Njoo ambie, njoo hapa.
Eh bana, yule mzee kama Mswati, yule ni mfalme Mswati.
Hawa hapa.
Mzee kama Mswati yule.
Ana wake wangapi?
Mmoja yule yule Zailisa.
Yule Zailisa eh?
Hey.
Sasa yule Rushaina vipi na yeye?
Sasa yule kuna hela kule. Huku kuna hela Juma.
Ah, kakumbuka maokoto.
Kakumbuka maokoto.
Njaa.
Sio ni mchezo, njaa kweli imemshika.
Sema kazi yake ngumu.
Na mzee ana hela.
Asante. Eh.
Sana.
Kazi yangu mimi ya uadui.
Au vipi?
Mwacha ninunie huku nalipwa kwa mwezi mwenye 25.
Eh. Eh. Mm. Sasa mbona Juma anasema eti wewe mtu kitu?
Ngoja.
Kwa nini?
Manara leo akifulia, una machaka lingine.
Hawezi kufulia, hawezi kufulia.
Eh?
Hawezi kufulia. Na shachukua balozi DSTV.
Mama.
Shachukua balozi
Ushachukua bauzi.
Thamani ya
DSTV.
Ushamwaga shilingi ngapi?
ubalozi DStv ni shilingi ngapi?
Ah, hiyo ndio hela nyingi sitaki kusema.
Eh?
Hiyo sitaki kusema.
Acha bwana.
Hiyo sitaki kusema.
Na wewe una pasenti gani hapa?
Nyingi sana, nyingi sana,
Eh.
Eti nusu kwa nusu.
nusu kwa nusu.
Mimi nataka nielewe unafanya kazi na Manara kwa makubaliano ya kimkataba au ndo tunadandia tu treni?
Kimkataba.
Okay.
Tukimaliza ndoa nimemaliza mkataba wangu.
Ah, lakini juzi tumekuona kwa vunja bei.
Kwa vunja bei ndio.
Sasa unajigawanya vipi?
Wapi? Kwa kuvunja bei kufanya nini? Kuvunja bei kufanya nini? Mbona nyewe wambea Kuvunja bei kufanya
Kwa vunja bei.
Astaghfirullah.
nini?
Si ulimwagia sifa
Eh.
Yule tajiri yangu nienda kutangaza laba.
vunja bei.
Yule
Ah!
Ah, tukajua
Mfanya
mfanyabiashara, yule
unamkataa.
biashara.
mwekezaji
Eh.
Ah.
anauza nguo, viatu.
Eh.
Kwa hiyo nilienda kutangaza biashara yake.
Sasa
Aha.
Lakini niko huku nilikolipwa.
mipango ya tarehe 18 ikoje? Maana sio mara ya kwanza ku eh.
Mipango ni mikubwa sana. Tumeandaa vitu vingi sana, wasanii mbalimbali watakuwepo.
Ndio.
Kama mmepishana na Nandy leo ndo alikuja kuchukua milioni 50 yake, hundi ya
Ndio.
Eh.
milioni 50 yake.
Eh, tumeiona.
Watu walikuwa hawaamini.
Eh.
Tumemgaia sisi wenyewe kupitia DSTV.
Eh. Eh.
Kwa hiyo watu watarejea tarehe 18 ni balaa, dunia itasimama.
Mama.
Viongozi mbalimbali wa serikali watakuwepo,
Mama.
Okay.
wasanii mbalimbali wakubwa watakuwepo.
Mm.
Yaani tutasimamisha na nyie si ndo mtawekwa pale
Tunasimamisha nje eh?
Ah, sana.
kukaribisha wageni.
Ah,
Ah, sana tu.
Sawa?
sana sana sana.
Yaani wewe Juma mtakuwa mkaribisha wageni.
Tena nyumbani tena.
Nataka nione suti yako.
Mm.
Ah, si baraka kabisa. Hilo ndo liacha.
Nakujua, nakujua.
Hilo ndo liacha, ni baraka kabisa. Ni baraka kabisa.
Kama namuona akichemka.
Ni baraka kabisa. Jamani, Mungu sio kiziwi.
Ah, sana sana.
Na hizi nimekuwa msemaji.
Ukihitajika ndio, na hapa ipo, na hapa ipo.
Utaitwa na hapa ipo. Jamani, kaka kaenda kupumzika na twiga wake, kwa hiyo tutegemee tarehe 18. Balaa tarehe 18. Naombeni waandishi wa habari wote muwepo. Sawa? Kaka anamvisha pete Zailisa. Tushafuata taratibu zote za kidini na mtoto kaelekea kibla. Anajua pale yuko kwa mfalme, sukari ya warembo. Mzee kuondoka kamwachia mtoto briefcase la hela Zailisa. Yeye ndo analibeba la dola. Kwa hiyo jamani, msigombane bure na waganga. Sawa, unaambiwa kila siku mganga Mungu mitishamba imani. Na mimi ndo nishakuwa balozi influencer DSTV. Doto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa hivi.
Hapo gari kali.
Zinaongezeka na baki hiyo.
Unasemaje wewe? Uliza hapa.
Hapa zinaongezeka na baki hiyo hiyo.
Ah, itaongezeka mbili huku na huku, ulinzi wa kutosha. Afu gari lile liko silencer TFK. Tangu nimeingia masaa 4 gari iko silencer. Doto Magari. Katika wasanii wote mimi ndo mwenye gari la kifahari peke yangu.
Kwa wewe ni siku hizi ni msanii.
Utajua mwenyewe. Maisha katalizi, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero, utaanguka. Bana lako ange kabichi koma.
Umelisahau. Ah, kiugi.
Nasemaje ndugu zangu? Tuko kwenye kikao kikubwa cha Bugatti cha kutambulisha ndoa lini. Kwa hiyo tumemaliza, tuko kwenye kampuni yetu kubwa kabisa DSTV.
My friend.
Una swali gani la kuuliza?
Jamaliza jambo letu ujue.
Jambo gani?
Mimi Foresa bwana. Tayari nishamaliza kikao changu na kakangu Haji Manara Bugatti, msemaji mkuu. Mwandishi wa habari, gari utakaa lift wapi? Gari la mtu mmoja. Vipi bwana? Hili Ferrari, gari linapanda mtu mmoja. Wewe mkelenge vipi bwana? Hauna shida na nauli, nauli haiombwi hivyo bwana.
Sitaki nauli bwana.
Sasa gari hili utakaa wapi? Hili gari la peke yangu Toyota Japan.
Kwa mi tembo.
Hii Japan Toyota hii full kwa mimi. Si unaliona gari na mlango mmoja, utaliona wapi? Amka tangu asubuhi kama ushabishana na mtu mwenye gari kama hii, ni mimi tu Influence, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa hivi. Kihitajika utaitwa.
Kwa ndo umenitupa kwa staili hiyo.
Kesho tukutane ofisini mje. Jamani waandishi wa habari.
Mimi sio mambo ya hela bwana. Mimi sio ndayote Kinondoni.
Jamani waandishi wa habari wanakusikia. Unalilia lift hivyo kweli? Au kuna kingine jamani? Mpaka pande gari la balozi Doto Magari. Jamani oneni dunia hii. Jamani oneni dunia hii. Jamani waandishi wa habari nakupendeni na kuombeni rasmi tarehe 18 mje. Hata swali kwa mimi nitamuingiza kwenye ukumbi. Sawa, mimi ndo msemaji kila kitu. Na nadhani wote sikio mtafurahi. Mtaokota maokoto maneno, maana sikio ndo siku ya mwisho ya dunia. Tunamvisha pete Zailisa. Muona mtoto alivyoelekea tembo yule. Mama mama.
Sasa mtu akivishwa pete tena afu mwisho wa dunia si mnakufa tena bwana.
Tufe wapi wewe bwana Mkelenge, acha majungu yako jamani. Mtoto mzuri yule eh? Jamani yule Zailisa balaa. Eh? Siko nambambia hapa. Jamani, yule mtoto balaa jamani.
Wanasema anaweza asifike Pasaka mambo yakawa yameharibika.
Ah, hayo maneno yako wewe, acha umbea. Sisi tushamaliza shughuli, tunamvisha pete, tushamaliza taratibu zote za kidini. Sawa? Mzee ana hela nyingi sana. Mzee kaamua kufanya maajabu, dunia isimame. Jamani, tunajua nakaa mbali Bahari Beach. Mtanisemea upepo unakovuma.
Doto anauliza kuhusu
Kelenge gari linakuma hili.
Ngoja basi request bwana, sawa.
Request.
Doto, gorofa ya Mwijaku ile.
Sawa.
Ah, chana usiniulize habari za kijinga bwana. Gorofa na kisima juu uliona wapi?
Angalia visima vile pale.
Angalia visima vile pale ndo kama gorofa moja yako. Mtu mjinga yule.
Visima vinawekwa chini.
Watu wameanza kujenga tangu enzi za Bini Isa, Nuru Isa, sio Nabii Isa. Wewe leo umejenga kigorofa chako modo kelele.
Lakini bilioni 1 ile.
Sijui bilioni 1 gari ile gorofa yake na thamani ya gari yangu, gari yangu ina thamani. Ile gorofa na kuongopea nyingi gari na thamani. Inaitwaje hii Mwasibu? FJ milioni 250. Si ujenzi wake nyumba hiyo mara tatu. Anaongopea watu mtu jamani. Nyie kweni na akili. Hivi kuna watu wamejenga mshasikia wametangaza? Nyie ndo mnatangaza watu wa pembeni. Yule jamaa kajenga. Wewe unaanza kujenga ndio unaanza kuwaita waandishi wa habari. Mlimuona serikali za mitaa, katibu mtendaji mlimuona? Rafiki yake si ndio yule Harmonize alienda mzee. Ndio rafiki yake, akili zinaendana. Mwenye akili ulimuona pale nani? Jamani kwa elini Influencer Balozi Haji Manara, msemaji kama semaji, Doto Magari. Gorofa hata stungumu yangu kubwa. Unasemaje wewe mweusi kaa Isa?
Nitakwambia.
Mwandishi wa habari yule sio alikuwa magereza, wale watu wa Mbeya wenye Nyakyusa Kafarare na magereza. Wanangu mambo yameiva tarehe 18. Mambo yameiva, dunia itasimama. Bugatti Manara anasimamisha nchi kwa ndoa ya Zailisa ni balaa. Jamani Zailisa mzuri eh? Nyi waandishi wa habari, Zailisa mzuri eh? Nyi waandishi wa habari, mmemuona mtu yule twiga? Jamani, kumbe wale watu wapo kweli. Wajomba zangu kwa elini nakupendeni sana. Jamani mtagana 200,000.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.